Mheshimiwa Mongella oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Waziri wa Mifugo, Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mhifadhi Mkuu, wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama, wananchi wetu, wana Ngorongoro ambao sasa ni wanamsomera. Mimi asubuhi hii nimekuja na mzigo mzito wa salamu kutoka kwa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye nilimuaga jana na leo asubuhi nimwambia sasa naondoka naenda Ngorongoro kwenda kushuhudia awamu ya pili ya ndugu zetu wanaohamia Msomera. Kwa amenituma kuleta salamu zenu za upendo kabisa. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwenye salamu zake anasema kwanza amefurahi sana kuona kuwa kile ambacho alikuwa anafikiria namna mzuri ya kuwaweka kwenye maisha bora, nyie mmeonyesha mfano, jipigieni makofi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwahi kuwa makamu wa rais ambaye alikuwa anashughulikia muungano wetu pamoja na mazingira. Ameshafanya ziara nyingi Ngorongoro, na kwa kuwa alikuwa anajua Ngorongoro ilivyo, sheria za Ngorongoro, lakini pia alikuwa anaona maisha ya Ngorongoro, liko jambo lilikuwa linamsumbua sana. Eneo la Ngorongoro pamoja na kibali cha watu kuishi, lakini palibanwa sana kwa sheria. Moja, ni eneo ambalo huwezi kujenga nyumba ya kudumu, lakini mbili, nyumba hiyo haiko kwenye eneo lililo rasmi unalopata hati itakayokusaidia hata kukopa benki kupata fedha za kuendeshea shughuli zako za mifugo. Lakini eneo lile huruhusiwi kuishi na chombo chochote cha usafiri, hata pikipiki huruhusiwi. Lakini eneo lile huruhusiwi kulima aina yoyote ya zao litakalosaidia kuendesha maisha yako. Lakini eneo lile kama ambavyo wenyewe mmeona kwamba ni eneo ambalo huwezi kufanya shughuli nyingine yote ya kibiashara, unabaki wewe na kijumba chako na mifugo peke yake. Mheshimiwa Rais alikuwa anajua familia zinaongezeka, hawa vijana wa sasa wanahitaji kupata elimu, shule kule hakuna, ziliwekwa shule chache sana tena za mbali. Lakini eneo lile huduma za afya sio mzuri sana, ilikuwa inawapa shida kuja hapa Karatu. Kwa haya yote Mheshimiwa Rais aliona kabisa kabisa kwamba Watanzania wenzetu ambao na wao ni sehemu ya walipa kodi, kodi ambayo maeneo mengine inapelekwa kwa maendeleo, lakini pale kwa sababu ya sheria zake kodi ile hamuitumii vizuri, ingawa mnalipa kodi nyingi. Akasema atafute njia mzuri ya namna ambavyo na nyie mtapata fursa, lakini na vizazi hivi, watoto wetu hawa ambao leo tuko nao wanahitaji Kuishi kwenye fursa kama Watanzania wengine. Wanahitaji wasome, wanahitaji huduma za afya, baadaye wanatakiwa waanzishe familia zao, waanze kulima, aanze biashara, afanye shughuli nyingine pamoja na huo ufugaji. Sasa hawa tusipoandalia mazingira mazuri inakuwa tatizo. Lakini ya pili ni hii ya uhifadhi. Eneo lile limekaliwa na nyie kwa muda mrefu na mmefanya vizuri kwenye uhifadhi mzuri tu. Serikali inajua kabisa kazi mzuri mlioifanya pale. Lakini sasa kutokana kuongezeka kwa watu wanaohamia, lakini pia na watoto nao wanakuwa, ilikuwa inaonekana eneo linataka kuzidiwa, linazidiwa kwa idadi ya watu kuwa kubwa, idadi ya mifugo inaongezeka, kwa sababu watu wakiongezeka, anakuja na ng'ombe 100, mwingine anakuja na 100 na ng'ombe 200, kwa hiyo wanaongezeka. Lakini pia hata ujenzi wa nyumba ambako kwa sheria zile haziruhusiwi zijengwe, sasa tunaona zinajengwa tena zinasambaa na nyingine za kudumu ambazo kisheria hazipo, na wala hata ukijenga una hati, kwa hiyo haikusaidii. Yote haya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa makamu wa rais akishughulikia mazingira aliyaona haya. Leo hii ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akasema kwa mamlaka niliyopewa na Watanzania ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni wakati mzuri wa kuelimisha ndugu zetu na kuwatafutia fursa ili waweze kufaidika na fursa za nchi yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alipokuja Arusha akasema, jamani, tuna ndugu zetu pale Ngorongoro wanakosa huduma zote hizi, lakini pia eneo lile sasa linazidiwa kwa sababu watu wanaongezeka. Akasema nendeni mkakae nao mzungumze ili tuone namna mzuri ya kupunguza haya mambo ili na wao wapate fursa. Na alishajua kwamba kuna eneo zuri la hekta 400,000 linatosha kwenda kukaa pale ukapata nyumba, na nyumba hiyo una hati nayo. Hiyo hati inaweza kukusaidia kukopa benki, na benki zipo. Lakini pia hata ukisema tuwape eka tano tano kila kaya ya kufugia kwa ajili ya malisho, eneo lipo. Lakini pia kama taka mchicha, mahindi, viazi, vile vyakula vyote unavyotaka, ardhi ni mzuri, eneo lipo. Akasema hebu mkawaambie hayo, anayetaka kwa hiari yake basi eneo lipo. Na Mheshimiwa Rais akasema chukueni hizi fedha, anzeni kujenga nyumba ili wakitoka pale wasipate shida ya kuanza maisha yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametupa fedha kujenga nyumba 500. Hizi ambazo nyinyi mnahamia ni 103 tu. Na jeshi letu JKT Suma wanaendelea kujenga nyumba nyingine 400. Kwa hiyo wazee wangu, mama zangu na vijana wote ambao mko hapa leo mnaenda Msovera, maamuzi yenu ni sahihi.
Tobiko Samia, Tobiko. Tobiko Majaliwa, Tobiko.
Najua kuna watu wanachukia tu mipango ya serikali. Kwenye hii maamuzi yenu watu wamesema maneno mengi we, na bado wanasema, lakini angalau sasa Watanzania walioko ndani ya Tanzania wanaelewa, lakini watu wengine huko nje nao wanasema we, utafikiri ni Watanzania. Nataka niwaambie maamuzi yenu haya, kama ambavyo mmesikia haya yaliyofanywa na serikali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alishatuambia mfanye 1, 2, 3, 4, 5, kwa sababu wamekaa hapa miaka mingi, wamezoea. Ni ngumu sana kuhamia eneo jipya.
Lazima tutengeneze mazingira ya eneo hilo jipya, mtu aende asione tofauti kubwa. Anajua akikaa wiki, mwezi atakuwa ameshazoea. Kwa hiyo lile limefanya nyie leo mkitoka mnakwenda kupata nyumba iliyo kwenye eneo la eka 2.5, nyumba tayari. Kwa hiyo ukifika utakuta nyumba iko tayari na vyumba vitatu, nzuri tu. Kwenye eka zile tatu utapewa hati. Kwa hiyo leo mkifika tu mnapewa hati ya nyumba hiyo, ni yako. Na lile eneo lililobaki lile tunajua wengine akina Majaliwa, sisi sasa tuna wake wawili, wake watatu. Unaweza ukaongeza ongeza maboma yale kiutamaduni yale pembeni kwenye eneo lile. Ruhusa, eneo ni lako. Ruhusa, jenga boma hapa, basi wa pili akae pale, wa tatu akae pale, wa nne pale. Ruhusa, eneo ni lako. Lakini pia kishakaa hapo mtapata ile ekari zako 5 za kulishia. Maeneo yako mengi, lakini tukasema tuwape eka tano tano. Na hapo pia utakuwa na kibali chako cha kulisha eneo hilo. Kwa hiyo mifugo yako inaweza kuwa kukaa hapo, asubuhi inaenda inakula, basi eneo hilo nalo la kwako. Lakini kuna eneo kubwa nyie huko pale utakuwa na uongozi, na nyie mkienda mtakuwa na uongozi wenu. Mtaanza sasa, nani anataka kulima wapi, utalima wapi pale ni eneo kubwa. Kila mmoja anataka kulima zao lolote. Pale wananchi wanalima mpunga, unaweza kulima mpunga. Wale wananchi wanalima mahindi, na utalima mahindi. Mboga mboga, kuna mito mito iko pale jirani, utakwenda kulima bustani kama unataka. Utaka kulima viazi na vyakula ambavyo pia huko havistawi, kule huko vilikuwa viruhusiwi kulima, kule ruhusa. Haya maisha haya ndio ambayo leo mnakwenda kuishi na hakuna shida. Na pale Msomera jirani kuna kijiji, ndugu zetu wafugaji pia wapo. Kwa hiyo unafika unakuta wenyeji marafiki wapo. Hapa leo nimekuja na mawaziri. Nimekuja na waziri wa mifugo, na nyie ni wafugaji. Tamkaribisha hapa, atasema maneno si mengi sana kwa sababu ya muda, nataka muondoke mapema. Lakini nimekuja na waziri wa maji, tumekuja na waziri wa elimu, atasema. Nataka niwaambie, tumeshawajengea mnara wa mawasiliano, wameshabandika bandika Airtel, Vodacom, Tigo. Kwa hiyo una simu Tigo, ukifika hapo unatwanga moja kwa moja. Waambie huku jamani, fursa zile hizi. Na haya ambayo mawaziri hapa watakuja kuyasema, yale mengine ambayo sijasema nitakuja kusheneza. Lakini kwa kweli asubuhi hii ni kumekuja kuwapongeza kwa maamuzi yenu ya kuhamia Msomera. Msomera ni eneo zuri, Msomera ni eneo zuri kwa mifugo, na mtaendeleza mifugo, hakuna ambaye atawazuia. Ni eneo safi kabisa, hakuna shughuli yenu itasimama. Zaidi ni kwamba mambo mengi yameongezeka. Mmemsikia mhifadhi hapa, mkiwa safarini mtapewa chakula njiani, tunajua mko safarini, lakini mkiwa safarini mnatembea na magari ya wagonjwa. Ikitokea unaumwa kichwa, unashuka unaenda kwenye gari unapata huduma mpaka unafika Msomera. Lakini ukiwa safarini, ukishafika pale tunawapa chakula, na hiyo ndio hiyo magunia mawili mawili yale. Lakini kesho mkiwa ndio mmeshafika sasa, siku nzima ile, kwa sababu mnahangaika hangaika, chakula kipo. Yaani tunataka, Mheshimiwa Rais amesema hawa wasipate shida wakati wa kuondoka, kwa sababu kuondoka eneo walilozoea kwenda eneo jipya kunahitaji kidogo muda. Kwa hiyo wakati huu wote huu serikali yenu iko pamoja na nyie. Kwa haraka sana, Waziri wa Maji, tuambie Msomera umefanya nini?
Wana-Ngorongoro oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ufupi sana mimi naweza kuzungumza hapa mbele, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mara ya kwanza tulivyofika Msomera ulitupa maelekezo kuhakikisha hapa panapatikana maji. Jiografia ya Msomera kupatikana maji kwake umetueleza, fanyeni mtakavyofanya, lakini hapa maji lazima apatikane. Kwa tathmini ambayo mmetupa kwa watu ambao Wanahitajika kwenda pale Msomera kwa wananchi wetu hawa wa Ngorongoro, balikuwa anahitajika maji lita 450,000. Mpaka sasa nataka niwahakikishie tuna maji ambayo tumeyapata lita 558,000. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuna maji toshelevu, si maji tu, lakini tumejipanga kuhakikisha maji haya yanatumika kwa mifugo yenu. Piga makofi mengi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tumejipanga. Kana kwamba haitoshi, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anatambua wananchi wa Ngorongoro wanaokwenda pale ni wafugaji. Ametupa fedha bilioni 1.9 kwa ajili ya kujenga bwawa kubwa ili waweze kuwa na maji toshelevu ambao watawasaidia kwenye mifugo yao. Kwa sisi wizara yetu ya maji tumejipanga kushirikiana na wizara ya mifugo kuhakikisha tunafanya kazi kwa ukaribu ili wananchi hawa waweze kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, binadamu ameumbwa na wivu na matamanio. Mimi pia kama waziri wa maji natamani nikaishi Msomera kwa mazingira mazuri ambayo yameweza kupatikana. Niwatie moyo ndugu zangu wana Ngorongoro, mmetoka nyumbani na huku mnapokwenda ni nyumbani pia. Kiwasikia watu wanatia maneno maneno, hao wana wivu. Haiwezekani leo uende na serikali iwapatie nyumba, iwapatie maeneo na mnaenda kuendelea. Hao achaneni nao, wana wivu juu ya maendeleo yenu. Serikali yenu inawapenda, rais wenu anawapenda, makamu wa rais anawapenda na waziri mkuu wetu anawapenda. Piga makofi mengi sana kwa waziri mkuu wetu. Baada ya kusema hayo, asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Kwa hiyo tuna maji ya kutosha, na kazi inayofanywa sasa tunawasogezea maji kila eneo, kila laini ya nyumba hizi, basi tunaweka mahali pa kuchota maji, mahali pa kuchota maji. Kwa hiyo kutakuwa na vituo vingi vya kuchota maji. Ile kauli ya kumtua ndoo mama kichwani unakwenda kuiona Msomera. Wala huna haja ya kubeba dumu kichwani wala ndoo kichwani. Unashika ndoo mkononi, unakinga kwenye bomba, unarudi na maji yako ya ndoo mkononi mpaka ndani ya nyumba. Msomera oye! Mama Samia oye! Nimekuja pia na waziri wa mifugo, ndio hasa Mheshimiwa Waziri, hao ndio hasa wateja wako, ndio wafugaji. Ukisikia wafugaji Tanzania hawa, haya waambie maneno.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kunipa nafasi nizungumze na ndugu zangu hawa ambao kwa kweli wana sura za furaha, na nikushukuru sana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya kuzungumza nao, kuwaelimisha, hatimaye umefikia hatua hii. Tumpige makofi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa mifugo, Mheshimiwa Rais pia chini ya uangalizi wako ametusaidia sana sana, hasa kwenye eneo lile tunalokwenda. Nataka kuwahakikishia wafugaji wenzangu, mko kwenye mikono salama, mifugo yenu itakuwa kwenye mikono salama. Msiambiwe maneno kwamba oh, sasa sijui mahali pa kuchunga na nini hapapo. Hapana. Kule Msomera, mbali na eneo lile la ekari 5 ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu amezungumza, lile eneo la kuchunga lenyewe pia tumelikata kwenye vitalu. Sisi mifugo tumelikata kwenye vitalu vya kuchungia. Kwa hiyo maeneo ya mifugo yenu kuchungia yapo. Lakini pia liko eneo lile la jumla ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema ukichunga kwenye eneo lako lile ulilopewa ukaona pengine mifugo yako ni mingi kidogo haitoshelezi, unaweza ukapeleka ng'ombe wako kwenye eneo lile la jumla, eneo la huria lipo. Eneo ni kubwa kubwa la kutosha kabisa. Kwa hiyo maeneo ya kuchungia yapo. Kwa hiyo ninyi mna mifugo yenu najua, nendeni nayo, malizeni wasiwasi. Lakini kingine cha pili, mifugo yetu tunataka iwe salama, iwe na afya njema, si ndio? Kwa hiyo kule Msomera tayari sisi Wizara ya Mifugo tumejenga majosho matatu na yako tayari yamejazwa maji tayari kwa kuogeshea mifugo yenu. Lakini tulipoona kwamba namba ya watu pale Msomera itakuwa ni kubwa, kwa sababu wako wananchi wenzenu ambao pia na wao ni wafugaji wako pale, na ninyi mkienda kwa wingi, Tukaona haitoshelezi, hayo majosho matatu hayatatosha. Tumeongeza majosho 4 na mengine yako kwenye ngazi mbalimbali sasa, na mengine yatamaliziwa kwa ajili ya mifugo yenu. Kwa mtakuwa na majosho 7. Kwa hiyo kwa habari ya mifugo yetu, usalama wake na afya yake, tumetaka kuhakikisha ya kwamba mkifika kule mifugo ile ina afya nzuri. Lakini mbali na hivyo, Mheshimiwa Waziri wa Maji amesema wamechimba kisima kikubwa kinatoa maji sasa hivi, lakini wanachimba bwawa pia. Sisi tutatengeneza mbauti zile za kunyweshea maji kwenye hayo maeneo, ili mifugo yenu ikishiba, ikala majani ikashiba, ipate mahali pa kwenda kunywa maji vizuri.
Panaitwa Mbauti.
Mbauti wao wanajua, wanaita mbauti. Si mbauti mnazijua? Zile za kunyweshea maji. Kwa zinajengwa na zenyewe, kwa ng'ombe wetu watakunywa maji vizuri kwenye lile eneo. Kwa sababu hiyo tumeweka sasa, baada ya kuona kijiji kile kitakuwa na wafugaji wengi, tumeweka watu wetu wa mifugo wawili wakae hapo Msomera, ili kila siku wazungumze na ninyi. Kama mna shida yoyote inayohusiana na mifugo, muwapelekee taarifa, watatatua changamoto mtakazokuwa mkizipa. Kwa hiyo wako pale na wanaketi pale. Mmoja anahusiana na malisho na mwingine anahusiana na mambo ya afya ya mifugo yetu. Kwa hiyo wako pale, na tukienda tukifika leo tutawakuta wako pale, watatukaribisha, watatupa eneo letu limekaaje na njia za kupita na nini, kwa sababu wao ndio wanahusika sana kwenye kupanga maeneo ya malisho na kuweka zile alama kwamba mifugo yetu itapita wapi kama inaenda kwenye malisho. Kwa hiyo ni watie moyo ndugu zangu wafugaji mnaotoka huku Ngorongoro, eneo la Msomera ni salama kwa ufugaji, ni zuri kwa ufugaji wenu. Tena sasa pale mbele kidogo tunajenga mnada mzuri wa Ndelema unaitwa, tunajenga sasa hivi na karibu unakaribia kuisha, ili kwamba ukijisikia sasa unataka kupunguza mifugo yako, unataka kupata pesa kidogo, unakwenda hatua chache tu, unapeleka ng'ombe wako, unapata pale pesa yako, unaendelea na matumizi mengine. Kwa hiyo hakuna matatizo tena, hamtajibana bana kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa akisema, huku mmejibana mno, kule ni huru, mnaweza mkafanya mambo mengi makubwa na mifugo yenu. Kwa hiyo mimi niwatie moyo kwamba twendeni kule, ni kuzuri. Mkifika kule kama mlivyoshauriwa, minara ya simu ipo, waambieni na ndugu zetu huku kwamba huku ni kwema, ni tofauti na habari tunazoambiwa, ni kuzuri kuzuri kweli kweli. Mimi nawashukuruni sana. Mimi ni mfugaji mwenzenu, kila wakati tutakuwa kule wote Msomera kuona mnaendeleaje. Tunataka kijiji kile kiwe cha wafugaji, lakini wanaofuga kwa ubora na mifugo yao itakayokuwa ni bora, na wafugaji wengine kutoka mahali pengine watakuwa wanaenda kujifunza pale. Nawashukuruni sana, karibuni Msomera. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mifugo oye! Haya, sasa nimlete waziri wa elimu anayeshughulikia elimu. Karibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waheshimiwa viongozi wote ambao mpo hapa, niseme itifaki imezingatiwa kwa sababu ya muda. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wana Ngorongoro ambao ni wanamsomera sasa, cha kwanza niwaambie tu kwamba maamuzi mlioyafanya ni maamuzi sahihi na hamtakuja kujuta katika maisha yenu yote. Maneno haya nayasema leo, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe miaka 50 mbele na kila mmoja atakuja kuwa shuhuda wa haya maamuzi ambayo mmeyafanya leo. Kwa niwapongeze sana, mmefanya maamuzi ya kimungu na ya kibinadamu. Hongereni sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe makamu wa rais pamoja na Mheshimiwa Rais mlituagiza kule Msomera tupeleke huduma zote za msingi.
Cha kwanza mlituagiza kukarabati shule ya msingi ambayo tumeshaikarabati vizuri na imekamilika. Cha pili mlituagiza tujenge shule ya msingi mpya ambayo tumeijenga na imekamilika. Yote ni kwa ajili ya matumizi ya hawa ndugu zetu ambao wanakwenda kukaa pale. Kwa shule hizo zimekamilika. Tunaendelea Mheshimiwa Waziri Mkuu na ujenzi wa nyumba za walimu, ujenzi wa hostel, kuhakikisha watoto wetu hao wanaenda kukaa katika mazingira ya kisasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mlituagiza tuwajengee sekondari mpya ambayo na yenyewe imeshakamilika, ipo, wanakwenda kule kwa ajili ya kuitumia. Kwenye upande wa afya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika hatua ya kwanza mtuambia tukarabati zahanati iliyokuwepo pale, imekarabatiwa vizuri kabisa. Lakini nakuhakikishia hivi ninavyozungumza, tumeshapeleka fedha milioni 550 kwa ajili ya ujenzi wa kituo kipya cha afya ambayo imeshapokelewa na mkurugenzi amekiri. Wanaanza ujenzi wa kituo cha afya katika eneo la Msomera ili kuhakikisha huduma za afya kwa wananchi mnazipata kwa usahihi kabisa. Lakini kwenye upande wa barabara, tuifungue ile Msomera yote kwa kiwango cha changarawe na TARURA wako kule kazini, tunaifungua yote, na mipango ya baadaye ni kuhakikisha kwamba tuwajengee baadhi ya maeneo kwa kiwango cha lami ili hao wananchi waweze kuishi mazingira ya kisasa. Kwa hiyo hayo yote Mheshimiwa Waziri Mkuu ni maagizo yenu wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Rais. Kwa kweli mimi niseme Mungu awabariki sana kwa uongozi wenu uliotukuka, kwa utu, ubinadamu na kuwaheshimisha wananchi hao wa Ngorongoro kupata mazingira bora na ya kisasa. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, na jamani Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Kwa hiyo kwenye elimu msio na mashaka, kila shule ya msingi hiyo ziko mbili, kila shule ya msingi tumetenga darasa moja kwa ajili ya watoto wa chekechea. Yaani hawa nimemwona na huyu ameshavaa sare kabisa, yaani tayari darasa lake limeshaanzishwa. Kwa hiyo ikifika chekechea mnawapeleka shuleni, wanakuwa na darasa lao, walimu wanaletwa na wataendelea na kazi hiyo. Kwa hiyo niseme haya maelezo yaliyoelezwa hapa ni yale muhimu ya haraka haraka, lakini shughuli nyingi zinafanywa pale. Na mimi leo nikitoka hapa natangulia huko kwenda kuwasalimia wale waliotangulia. Msafiri kwa amani kabisa, mioyo yenu ikunjuke, kusitokee mtu akasema jambo ambalo halipo. Narudia tena, isikilizeni serikali yenu, msisikilize wengine wapotoshaji. Narudia tena, isikilizeni serikali yenu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yenye nia ya dhati kabisa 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 kabisa. Tunajua eneo hili wanaolitamani wengi, na wengine walikuwa wanatutumia sisi kama vibarua. Sasa mmesema mwisho, acha uniwe huru. Sasa ndio mko huru, nenda mkakae kwenye nchi yenu. Viongozi wa serikali tunaomsaidia kazi Mheshimiwa Rais ametuagiza kuwatembelea mara kwa mara. Tunapofanya ziara maeneo yote, kwenda kuwakutana wananchi, kuwasikiliza kero zao. Sasa pale mtakuwa na nafasi ya kusema kero. Huku mlikuwa hamna nafasi ya kusema kero kwa sababu ilikuwa ni eneo lililofungwa kisheria, hakuna huduma nyingine. Kwa hiyo kama ambavyo nimetoa salamu za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kama ambavyo nimewapa salamu za Dr. Philip Mpango makamu wa rais, niwahakikishie iko siku atawatembelea. Kwa kuwa sasa tunaanza safari ya kwenda, mimi nisiwe na maneno mengi. Tutakutana Msomera. Msomera oye! Msomera oye! Na mbunge anawasubiri huko, anaitwa Mheshimiwa Kwagwila, mbunge wa Handeni, ndio mbunge wenu. Vizuri. Kwa hiyo msio na mashaka. Baada ya kusema haya, mimi sasa niwatakie kuna madiwani kumbe wamejana wako hapa au wako kule sasa hivi? Wako hapa sasa hivi? Nimeambiwa pia kumbe pia hata viongozi wetu wa kisiasa madiwani wamejiandikisha. Diwani wa kata ya Diwani wa kata Eyasi ameshajiandikisha na diwani wa viti maalum naye amejiandikisha, anaondoka. Kwanza una shida gani? Huko ukienda itaanzishwa kata huko. Ukitaka udiwani utaugombea huko huko. Nawapongeza sana hawa waheshimiwa madiwani. Kiongozi ni lazima uwe mfano. Kiongozi lazima uwe na mawazo mapana ya kuwasaidia wenzio, na ndio kwa sababu mlitupa dhamana tuwatumikie ule utumishi uliotukuka, utumishi adilifu na utumishi aminifu. Viongozi hawa madiwani ambao tayari wamejiandikisha, hawa ndio viongozi waaminifu, waelewa, ambao watasaidia kuelimisha umma uliowaamini kuwa viongozi wao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua utaondoka awamu inayokuja, wafikishie salamu za Mheshimiwa Rais. Atakuwa amefarijika sana atakapomwambia kwamba na madiwani nao wamejiandikisha sana. Kwa hiyo tuwatakie safari njema. Na nataka niwe pale niwe na aga hivi. Yaani lazima niwape baraka jamani za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Baada ya kusema haya, mimi nashukuru. Tuendelee sasa kwa maandalizi. Naona baridi inaanza kuja kuja, bora tukaingie kwenye gari alafu tuanze safari. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Mkuu tena hivi. Safi.
Hapa hapa hapa. Hapa hapa. Hapa.
Sogea.
Kila la heri, kila la heri, kila la heri, kila la heri, kila la heri. Kila la heri. Safari njema.